Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nikukaribishe katika chaneli yako bora kabisa ya burudani, lakini pia mwangaza wenye nuru katika dini. Hasa leo tumefika Zainu kuweza kuzungumza na kiongozi baada tu ya mitikasi ambayo iliyopita hapa katikati. Juzi tumeona baada ya kukaa na Sharifatu-Rahmani kutoka Dar es Salaam kukatokea baina ya mitihani, lakini wao kama wao kwa upande wao pia tuliwasikia nini ambacho wanazungumza. Leo sisi kama Swiratwa Online TV tukasema hapana, lazima pia tusikilize upande wa pili, wao pia wana yepi ya kuyazungumza kutokana na ile mitihani ambayo imetokea. Nipo na mwalimu lakini pia kiongozi bendi katika masuala zima ya kutia zile ngoma dufu, tunaita dufu, lakini pia tunataka tufahamu mengi zaidi kuhusiana na tukio, lakini pia wao kama Zainu nini ambacho wanazungumza, hisia zao, hamasa yao, lakini pia ushikamano juu ya Safina, nini ambacho wanakifanya kuhusiana na swala zima la mtihani ule ambao umetokea. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza niotoe shukrani lakini pia pongezi kwa vile ambavyo tuliona siku ile mlifanya.
Ndi kweli.
Sawa. Mwalimu, tunataka tujue kwanza chanzo cha tatizo kama tulivyoona. Wengi tunasikia tu kwamba imetokea mtihani wa kuibiwa hivi hivi, lakini baadhi ya watu ama wenye fikra potofu, wenye zana, tunaona kwamba wengi fikra zao zimewekwa kwa Zainu. Unadhani, embu tuiangalie jinsi ambavyo Zainu wakati wanapiga Sharifatu-Rahmani, Zainu ilikuwa katika utulivu gani?
Kwanza takriban ya mashehe, washambuliaji, watingaji wingi walikuwa barabarani. Baada ya kumaliza Sharifa, baada ya kumaliza Zainu, tumetoka kwa kwenda kujipanga kwa kasida ya pili, kwa sababu tumefanya mazoezi kasida nyingi.
Ndio.
Kwa tulienda kuchagua kasida. Isitoshe kuna mashehe wa Safina pale tuko nao kama Musli, tulikaa naye muda mrefu barabarani.
Ndio.
Tumekaa na mashehe wa Sanaini. Baada ya kwamba Sharifa wanapandisha answa ya mwisho, sisi ndo tukasogea jamvini kwa niaba ya kushindia.
Ndio.
Sasa tunashangaa kwamba tunakuja kuambiwa kwamba sisi ndo tumevunja mlango, hali ya kwamba sisi katika ile eneo lao tulikuwa hatupo.
Sasa.
Na hatufahamu nani kavunja mlango, ingawa kwamba watu wanazungumza ni sisi, maana Sharifatu-Rahmani wao ndio wamelenga kwamba sisi tumevunja mlango.
Unadhani sasa nani?
Na ukauangalia hata huo mlango wenyewe jinsi walivyoonyesha kwenye,
Nadhani sisi pia tulionyesha.
Haukuvunjwa mlango. Haukuvunjwa mlango. Hata kama ataenda kumchukua mchunguzi yoyote, mlango haukuvunjwa, isipokuwa mlango umebanuliwa kiufundi. Kwa hiyo kama ile ni mipango itakuwa ni juu yao wenyewe. Hatuwezi jua kwa sababu gani wamefanya vile, au sijui ile ngoma imewakaa vizuri tu. Ndio maana akafanya tekniki zile ili tushindwe kuendelea na ile jambo. Hatuwezi jua.
Sawa sawa.
Issue ndio iko hivyo yani.
Kwa nini unadhani wamechukua hatua kubwa sana ya kuweza kuhisiwa ni nyinyi? Kwa sababu kunaonekana kama kuna chokochoko ya maneno kati yenu na wao.
Hiyo siwezi kufahamu, au labda sijui mitatu tunakaa, kwa sababu sisi tunakaa Amani. Kwanza watu wafahamu sisi tunakaa Amani, hatukai Mboriborini. Mboriborini ni ng'ambo hiyo huko kabisa. Sisi tunaishi Amani hapa na darasa letu lipo Amani.
Sawa sawa.
Sababu, lengo, nia wao ndo wanajua. Au sijui. Labda niseme kwa sababu Sharifa kidufu, yani toka tukae nao, tushakaa nao mara tatu na hakuna mara ambao hata moja wameibua kwetu sisi. Labda ni mbinu hizo. Hatuwezi jua.
Labda ni mbinu. Sawa, mwalimu, labda sasa kutokana na mtihani huu ambao umejitokeza, nyinyi kama viongozi, lakini pia nyinyi kama zaidi ya wanafunzi ambao walikuwepo muda ule, nini ambacho mlichukua hatua gani mpaka sasa?
Sisi hatua tuliokuwa tunayo mpaka sasa hivi ni kumshtukia Mwenyezi Mungu tu. Jumapili hapa tunaanza kufunga, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, baada ya magharibi tunasoma Albadiri hapa madarasani kwetu. Hicho ndio cha zaidi.
Hiyo kwa ajili ya nini?
Abainishwe mwizi. Sisi hatuna ubaya na mtu. Tumbainishe mwizi ambaye kenda kuvunja ule mlango wa Safina akawaibia Sharifatu-Rahman.
Sawa sawa.
Ni hilo.
Mpenzi mtazamaji huwa Swiratwa Online TV, mwalimu amezungumza mengi hasa kuhusiana na kukanusha kwa wale ambao wenye fikra potofu kwamba Zainu wamehusika moja kwa moja katika tukio. Mwalimu, Labda mshikamano wenu wewe, nyinyi kama viongozi wa Zainu pamoja na Safina, mshikamano wenu katika tukio hili labda hupo vipi mpaka sasa?
Sisi tulikwenda jana tukafanya nao mazungumzo na tumewalika kwenye dua. Ndio mshikamano wetu mkubwa huo. Kwa sababu baada ya kufanyika hilo tukio tulijaribu kutoa hamasa pale kwamba waangalie chochote kitakachotokezea watujulishe na sisi, lakini hatukupata taarifa yote mpaka sasa hivi. Sisi jana ndo tukaamua kwenda, tumeenda kukaa nao tukazungumza nao zaidi na zaidi. Mambo mengine ya kimadrasa au ya uongozi wa ndani, hiyo itabakia kuwa Zainu na Safina. Hatupenda kuzungumza tena, kila mtu tukampa faida, ila kwamba tumwalika kwenye hii dua, tuwe pamoja kwenye dua, tusome pamoja ili tumjue huyo ambaye kaiba.
Maneno yako ya mwisho kuelekea swala la dua, lakini pia tuangalie ndugu zetu Sharifatu-Rahmani kwa mtihani ambao umewatokea, nini ambacho unaweza kuzungumzia?
Sisi Zainu kama Zainu Sharifa tunawapa pole, ila waondoe yani akilini mwao waondoe kwamba sisi ndo tumefanya hilo jambo. Hakuna chuoni kwetu mtu mwenye shida, sababu kila mtu huko ana kazi zake na wingi wanamiliki simu kubwa, umenifahamu? Kwa hiyo hakuna mtu labda mwenye tamaa akaibe perfume, akaibe halua Zanzibar, sijui kona gani, sijui kona gani. Yani hapa ukitaka twende nyumbani zipo karibu na kopo 4 kwenye dressing, kwamba sina mpango nazo. Kwa hiyo vitu sisi hatuwezi kufanya hata siku moja, ila tunawapa pole sana kwa mtihani uliowakuta tu basi.
Taarifa baada ya kusikia sasa kama nyinyi wahusika ambao inasemekana nyinyi pia kama viongozi juu ya vijana wenu mliwapa hamasa gani? Kwa sababu hamasa ya vijana pia ilikuwa hali ya juu sana kutokana na tukio.
Sisi vijana wetu, wanafunzi wetu tuliwatuliza tu, labda wasipaniki, wasijibu majibu yoyote, na labda mtu akichokozwa asichokozeke, kwa sababu labda watu wanatafuta sababu za kushusha CV za Zainu. Zainu banda tu dogo, lakini kingoma kielimu nadhani wengi wanafahamu.
Sawa sawa.
Wengi sana wanafahamu. Ukienda ukiuliza, yani ukiuliza Dar es Salaam nzima watu wanajua Zainu nani. Kwa hiyo labda lengo ni kushusha CV, lakini kwa uwezo wa Mungu sisi tutabakia kwa juu na tutaendelea vizuri na darasa letu, mtu hata kama ataleta propaganda gani.
Sawa sawa. Mwalimu, labda wito wako kwa jamii, hasa sisi wana madrasa, kuhusiana na matukio kama haya ambayo yanafanyika ama yataendelea kufanyika, nini katazo lako?
Katazo langu ikiwa kama madrasa, basi ili jambo watu waache mara moja. Ili kwa kuondosha labda sura mbaya au kwa kuishusha dini yetu in short. Kama kuna watu wanafanya kwenye madrasa swala kama hili hapa, mimi nawaomba waache mara moja, kwa sababu si kitu kizuri kwa Waislamu. Si jambo zuri kabisa. Kwa mimi naomba Waislamu wote ili jambo kama kuna mtu anafanya, aidha awe kwenye madrasa asiwe kwenye madrasa, ikiwa yeye ni Muislamu, kama ana lengo ili hapa au ana mchezo huu hapa, basi aache mara moja.
Sawa sawa.
Ni hivyo tu.
Nikushukuru mwalimu.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, mwalimu amezungumza mengi sana hasa kuhusiana na yale ambayo yanaendelea sana. Amewaomba Sharifatu-Rahmani kuweza kuwaomba kukataa ama kutoa ile dhana ya kwamba wao wahusika katika swala zima ili ambalo mtihani wenzetu wametokewa nao. Kwa hiyo niseme tu endelea kuwa nasi Swiratwa Online TV, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Lakini zaidi nikukumbushe kwamba kuelekea usiku wa waungwana wanaojielewa tarehe 21 mwezi wa 10 2023 pale Swiratwa Mustaqima, basi kuna jambo adhimu kabisa la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tunataka tuzungumze na baadhi pia ya viongozi na walimu kuweza kujua nini ambayo wanayazungumza. Mpenzi mtazamaji, bado tunazungumza na viongozi lakini pia wakuu wa nidhamu. Nipo na mkuu wa nidhamu wa Zainu ili kuweza kujua nini ambacho anazungumza. Mwalimu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, kwema sana.
Naona kwema sana zaidi.
Kwema sana.
Sawa sawa. Mwalimu, hebu tupe mwanzo wa hii mtihani ulivyotokea. Nadhani ulikuwepo. Hebu tudadavulie kidogo kuanzia mwanzo wa tukio mpaka Zainu wakati linafanyika tukio. Mulikuwa maeneo gani na nyinyi kama Zainu mulilipokea kwa aina gani?
Sisi tulikuwepo maeneo ya tukio ambalo tulichukua mwaliko kuja kuaga wenzetu, ndugu zetu.
Lakini tulipofika pia waliitwa walimu wote wakuu wa vyuo vyetu, wakaenda kupewa maneno mazuri ili kuwaweka sawa vijana.
Ndio.
Alhamdulillah, wakaanza ndugu zetu ya Rabbi Swali kama tulivyosema. Alafu sisi tukaanza shughuli, tukapiga kasida yetu moja. Tayari ilikaa katika sehemu zake alhamdulillah. Shafahamu eh? Na wao wakapiga kadiri Allah alivyowezesha tayari. Lakini sasa alipomaliza kupiga wao waliondoka. Sasa sisi tukaanza kwa awamu yetu ya pili. Hafla akaja kijana mmoja kwa kasi anasema, bwana mmetuibia, mmetuibia.
Nakumbuka wakati tunafanya kipindi halikuja akasema Zainu wametuibia.
Ehe. Sasa yule anasema ametuibia, wenzake akawa anamzuia. Ushafahamu eh? Sasa vipi sasa sisi tumeibiwa wakati sisi tumekuja kwenye shughuli? Ushafahamu? Pale pale tukaendelea, kwanza sikusema chochote. Lakini nikatoka nikamfuata ustazi wao mmoja anaitwa Waziri, nafikiri alikuwa anatangaza tangaza pale. Ushafahamu eh? Nikamuuliza, kama wewe hili jambo analosema hawa ndugu zetu unalichukuaje? Akanijibu, mpaka sasa hivi sina kusema lolote. Kwa hivyo wewe unafikiri hawa zenu ndo wameiba? Pia hakupata kunijibu. Tumefahamiana eh? Lakini sasa hatima yake wale wote wakaondoka wakaenda zao kule. Na sisi tukachukua busara ya kihekima, mazali pametokezea tatizo, tukaambia wenzetu ambao ni wanafunzi wetu, bwana tusitene kupiga hizi kasida. Kwa hivyo tukaondoka. Ushafahamu eh? Lakini katika jambo ambalo mimi linanihuzunisha, Muislamu kwa Waislamu ni kaida yetu sisi kuwekana katika misingi mema. Lakini utashangaa wale Waislamu wenzetu wanatusingizia sisi tumewaibia, na sisi kwenda shughuli kama zile sio moja, tushaenda shughuli nyingi. Na tuibe kwa kutaka kitu gani? Na wakati sisi hapa tupo nyumbani kwetu sote watu tunafundisha misingi mema na watu wote walikuwepo pale. Ushafahamu? Sasa wao waliondoka wote walokwenda kule, alafu waje watuambie wameiba. Hata hapo mtizamo unakuja vipi?
Kwa maelezo yao inasemekana kwamba watu walioiba walivaa kanzu na baadhi ya watu wengine kuvaa kwamba vikaptura. Hii inawapa kwamba taswira kwamba moja kwa moja Zainu nao wanahusika kutokana walivaa kanzu, lakini kwa mtazamo tunaweza tukasema kwamba wao kuvaa kanzu ni mojawapo ya njia ya wizi ambao uliofanyika kutokana na mazingira. Hili pia unalizungumzia?
Kama kuvaa kanzu, na wao pia wamevaa wale kanzu.
Ndio.
Hata wale chuo walichotita sisi au Safina pia nao walivaa kanzu. Tumefahamiana eh? Hata kama alijalia kuweka walinzi kule pia labda amevaa vibukta. Kwa hivyo wasichukue dhana hizo wakaisi kwa kila anovaa kanzu ndo kamuibia kwa siku ile pale. Ushafahamu? Watafute njia mbadala ya kutatua tatizo lile, sio kwa kuleta msingizio wa kuwasingizia zenu na kuharibia jina lao. Ushafahamu eh? Ehe, huo ndo mfumo mzima kabisa. Watafute namna gani washushe ile nuru ya Zainu, sio kwa kuwasingizia kuiba.
Sawa sawa. Labda sasa mashirikiano yenu nyinyi na Zainu mpaka nyinyi na Safina mpaka sasa hivi upoje?
Mashirikiano kusema la ukweli tutashirikiana kama Waislamu, lakini masuala mengine yote kwanza sisi, mimi nishasema kama mimi nimesema tusitishe kwanza mipango yote na wale kule kwanza mpaka pakae sawa hapo, sababu wao nao wanashajilia namba moja ya kutuambia sisi tumewaibia. Kwa hiyo mashirikiano kwa sasa tabakia kama Waislamu wenzetu, lakini hatuna ugomvi nao kama Waislamu wenzetu, na sisi tumerizia, tumetulia, tunatazama hatima yake Allah atavyotuwezesha. Kwa kila jambo mwenyewe kalipanga Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa msingi wa kwamba sijui tena njoni, hatwendi, sababu tukienda tutakuja kuibia tena kwa mfumo wao. Ushafahamu? Na sisi jambo hili hatutaki mpaka atapokaa sawa wenyewe, basi pia tutatizama mashiko yakoje, turekebishe mfumo wetu.
Hapo nyuma mkoa wenye ugomvi labda nyinyi na Sharifatu-Rahmani, kwa sababu takribani mnakaa nao zaidi ya, niseme zaidi ya mara tatu. Hamkuwa nao katika ugomvi?
Hamna ugomvi. Ugomvi hamna. Sa kubwa ni kuweka vitu sawa, lakini unajua mtu anapozidiwa kuna namna nyingi za vita. Shafahamu, kuna vita baridi, kuna vita moto. Hasa akiona hapa mimi nishapigwa, ina maana atatafuta njia, akatafuta silaha ile ya maana. Pengine atashusha bomu lile linaitwa ni jukulia, si nishasahau ile, lakini umiza watu wote. Sasa zile ni mfumo wa kuwa tayari wale washajiona wepesi na hawana uzito kwa Zainu. Sasa fenyeje? Watusingizie tu.
Mwalimu, maneno yako ya mwisho kuelekea kwa Sharifatu-Rahmani, nini ambacho tunawapa moyo kama sisi sio wahusika?
Sisi bwana, wao kama ni Waislamu na wanakiamini kitabu na kama wao ni nyenjo katika dini, kwa sababu wao ni Waislamu, ile ni darasa na si kundi, labda tuseme maskani, na wale wamesoma.
Na wamesoma hadithi zote na wamesoma kitabu cha Allah. Alafu watizame mfumo gani wa kumsingizia mwenzi wao kinaleta nini katika kitabu cha Allah. Basi wakifika katika mashiko yao, basi warudi nyuma, wajue ndugu zao hatuna mfumo wapo na wala haijai kutokezea. Maana hilo jambo hata sisi tunaumia, kwa nini wao wanatusingizia? Lakini kwa kuwa sisi ni tumepitia katika dini na nina imani na wao wamepitia katika dini na wao wamesoma, basi wataleta fakari hili na kutujua kama sisi hatujafanya jambo hilo na kuleta mustawi sawa ili tukaendesha dini yetu.
Sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nadhani tumesikia mengi hasa kuhusiana na swala zima la mtihani huu ambao umetokea, lakini la zaidi mimi niseme kwamba Zainu wamekanusha dhana ambayo inadhaniwa kwamba wao ni wahusika katika swala zima lililojitokeza pale Safina Tunaja. Wamekanusha kwa aina hiyo kwamba wao sio wahusika, lakini pia kuna dua maalumu ambayo wataifanya wakishirikiana na Safina Tunaja kwamba kuweza kujua nini ambacho kinafanyika, hasa kujua huyo muhusika ni nani, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunamwachia katika swala hili zima ambalo limefanyika siku hiyo. Mimi niseme tu asante kwa kuendelea kwa nasi, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Langu jina ni Ramadhani, nyuma ya kamera pia ni Ramadhani vile vile. Kwa hiyo kuwa nasi katika siku maalum kabisa tarehe 21 mwezi wa 10 2023 pale Swiratwa Mustaqima, usiku wa waungwana ndio ambao utaanza wiki hii mzima kuanzia kesho. Kesho pia kuna wageni wao kutoka Dar es Salaam wanaanza kupokelewa hivyo pale kutoka bandarini mpaka Mpendae, lakini pia kutakuwa na usiku makaribisho, lakini baada ya hapo siku ya Jumamosi ndio usiku wa kilele katika usiku wa waungwana. Niseme asante.